Endeleeni kuongea na wasikiliza. Beni. Hivi
We
Samahani RK. Naomba kuongea na wewe. Kuna kitu nataka kukuuliza.
Njoo tukae huku.
hivyo Jack, una akili kweli wewe? Kichwa chako kipo sawa? Yaani mimi naongea na mgeni wangu alafu unakuja kunitibua na unajua kabisa sipendi.
Beni, mimi nina wivu. Siwezi kuvumilia kuna unaita mwanamke hapa ndani na najua kabisa unamtongoza. Sijui ndio mshakuwa wapenzi. Hapana, utanisamee Beni.
Oh. Naona siku hizi umeanza kuwa na kiburi. Safi sana. Sasa yule mwanamke akiondoka kwa kinyongo na hasira, basi ujue mimi na wewe basi. Na sitaki maswali.
Unamaanisha anachokisema?
Nimeshakwambia sipendi maswali, wasubiri matokeo.
Bei, basi. Naomba unisamee mimi. Sikudhamiria kufanya hicho. Ni wivu tu ndio umenifanya nishindwe kuvumilia. Beni, unajua kabisa nakupenda sana.
Unanipenda? Sasa nataka ufanye kitu kimoja. Na ukifanya hicho kitu nitakusamehe.
Nitafanya chochote kwa ajili yako.
Kuna kitu nataka kwa yule mwanamke. Na nikishakipata nitakwambia ni nini. Kwa hiyo nataka uende ukamwambie kuwa mimi na wewe sio wapenzi. Wewe ni shemeji yangu. Ila wewe tu ndio huwa unanionea wivu.
Alafu ndio inakuwaje sasa?
Nimeshakwambia kuna kitu mimi nataka kwake. Na wala sio mapenzi. Ni kitu kingine kabisa. Kwa hiyo wewe nenda kamwambia hivyo.
Beni, bado sijakuelewa. Nisijui hata nini unamaanisha.
Wewe si unataka nikusamehe? Sasa kama unataka nikusamehe, fanya hicho nilichokwambia. Ukishindwa basi usinijue.
Halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa. Nikichoka nipe mgongo, mwenzako nimezidiwa. Ah, halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa. Nikichoka nipe mgongo, mwenzako nimezidiwa.
Nimeamua kukwambia ukweli. Toka ile siku ya kwanza naonana naye, niliona amenipokea kwa mapenzi mazito sana. And na leo amenithibitishia kuhusu hisia zake. Sasa kinachonichanganya ni swala kuhusu huyu dada. Naona sielewi, ananichanganya. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniambie kama kuna kitu nakijua.
Mimi naamini wewe ni mtu mzima na unajielewa. Kwa hiyo sidhani kama unahitaji msaada wa mawazo kuweza kuamua kama ni yes au no.
Mimi nilikuwa nauliza tu. Sikuomba unisaidie kuamua.
Unajua mimi sitaki kuongea vitu nikaja nikaonekana mchonganishi baadaye. Kwa sababu unajua kabisa mimi sipendi lawama na watu. Kwa hiyo wewe kama unataka kujua, naomba tufuatilie mwenyewe. Sitaki kuingia katika lawama.
Sawa, nashukuru.
Naomba nikukumbushe kitu.
Sina nia mbaya kutokukwambia chochote, lakini kitu pekee ambacho ningependa kukwambia kwa sasa, kuwa makini na mapenzi. Nakutakia siku njema.
Tutawasiliana kwenye simu.
Samahani dada, naweza kuongea na wewe? Najua utakuwa umekwazika kwa kile kilichotokea, ila mimi na Benli hatuna mahusiano yoyote ya kimapenzi, japo ni mimi tu ndo ninayempenda na huwa napata wivu juu yake nikimwona na mwanamke mwingine. Kwa hiyo kama utakuwa umemkasirikia, naomba uende mkaweke mambo yenu sawa.
Sawa, hakuna shida hata hivyo, so wala usijali.
Naomba kabla hujaondoka mwende mkaweke mambo yenu sawa, maana atanikasirikia kama hamtakuwa sawa.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja nikaongee naye basi. I'm sorry Ben kwa kukuhisi vibaya. Nimeshajua ukweli wote. Yule dada anayeitwa Jackie ameniambia kila kitu, kwamba hakuna mahusiano kati yenu.
Nilikwambia ukweli na siwezi kukudanganya.
Sawa, basi mimi naondoka, tutawasiliana baadaye.
Sawa, asante kwa kuniamini. Nakupenda.
Upendo malizia, maana mabako ni dhahiri, nitakusimulia vile ukiwa mari ni baridi, afternoon asubuhi nitaganana na wewe mwenzako hoi hoi, wakupe maua yako halua haina makombo, mwenzako nimezidiwa, nikichoka nipe.
RK. Sasa mwanangu, ndio ukafanya nini? Wakati mimi nilikwambia yule mtoto hakutakiwa kuingia ndani kwa sababu nilikuwa nataka nimalize kabisa.
Tatizo unachukulia kawaida sana mwanangu. Hivi unahisi ni rahisi kumzuia mtu anayekupenda asiwe na wivu juu yako?
Sawa, sio kesi, kwa sababu ile swala nishalimaliza. Ila kuna kitu kimoja nataka ufanye.
Kitu gani tena?
Dukani mara moja.
Poa.